Ninaenda kufundisha na naweza nikafundisha na Mungu namwomba tu kwamba Roho Mtakatifu akusaidie, Mungu akafungue akili yako uweze kuelewa na kile ambacho Roho Mtakatifu anaenda kusema nawe. Bwana Yesu asifiwe. Na namwomba Mungu Roho Mtakatifu ndo anene nawe, nisiseme maneno yangu, bali Roho wa Mungu akanene nawe kwa jambo hili, na imani kabisa atazungumza nawe siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Leo ninaenda kuzungumzia jambo la msingi sana ambalo wengi tumefanya makosa katika maombi, na pengine kwa sababu ya mazoea, maana tumekuzwa katika dini, na tumezoea maombi yale tangia utoto, basi ndo yale tunayofahamu.
Yes.
Hata mimi nishawahi kuomba maombi kama hayo, lakini leo nataka kuzungumzia jambo ambalo watu wengi wamezoea kuomba maombi ya kuvunja laana. Maombi ya kuvunja laana.
Amen. Amen.
Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu yuko pamoja na mimi? Kwanza kabisa, maombi ya kuvunja laana hayana maana ukisoma andiko vizuri. Tunaomba kitu ambacho hakipo. Tunaomba kitu ambacho hakipo. Kwa sababu laana ni matokeo ya jambo fulani. Ni matokeo. Na Mungu huwaga halaani mtu, lakini Mungu anathibitisha matokeo ya kile mtu alichoamua. Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Kuna mtu yuko pamoja na mimi?
Amen.
Maana ukiangalia sana katika utamaduni wa maombi kwamba tuna maombi ya kuvunja laana, na watu wengi nikizungumza waga hawaelewi, lakini nilimwomba Mungu anipe maandiko nikufundishe vizuri uweze kuelewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa mfano hapa sasa hivi umeme ukazimika, tutaomba maombi gani? Tunataka umeme urudi, tutaomba maombi gani? Kuna mtu anaelewa? Yaani umeme umezimika, luku imekwisha.
Amen.
Luku imefanya nini?
Imekwisha.
Luku imefanya nini? Alafu umeme umezimika na sisi tumeokoka. Tutaomba maombi gani ya kurudisha umeme? Tutaomba maombi gani? Uko sahihi? Tunahitaji hela tununue nini? Na tukiweka luku hii matokeo itaondoka yenyewe.
Yes.
Kuna mtu ananielewa lakini?
Amen.
Tuko pamoja na mimi?
Amina.
Kwa mfano unaendesha gari, umefika barabarani, gari limezimika kwa sababu mafuta hayamo, yamekwisha, alafu umeokoka, utaomba maombi gani?
Pesa.
Utapiga simu kumwomba mtu, bana si hauna hela?
Ndio. Yes.
Hebu nirushie 10,000 hapo ninunue mafuta ya kunisogeza. Kwa sababu gari kuzimika ni matokeo ya mafuta kufanya nini? Kuisha.
Kuishi.
Kuna mtu yuko pamoja na mimi?
Amen.
Ni sawa mtu kuomba maombi ya kuvunja laana. Nataka nikuonyeshe kwenye Biblia leo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna mtu ananielewa? Wangapi wameshawahi kuomba maombi ya kuvunja laana?
Amen.
Nyosha mkono kama uko hapa. Tuko wengi. Tuko wengi sana. By the way, wakati tunaomba maombi ambayo hayapo. Maombi ambayo hayapo.
Hayapo.
Hebu twende katika kitabu, nianze katika kitabu cha Mwanzo sura ya 5. Mwanzo sura ya 5. Nianzie hapo. Kuna mtu ananifuatilia? Kwa sababu kuna watu wengi wanasema bana tuna laana ya ukoo. Mimi siamini katika laana ya ukoo, na watu waelewi hakuna kitu kama laana ya ukoo. Haipo. Haleluya.
Amen.
Hakuna kitu inaitwa laana ya ukoo. Na walokole wengi wameweka nguvu sana kwenye mambo ya laana za ukoo. Lakini nataka nikufundishe. Twende katika kitabu cha Mwanzo Sura ya 5 mstari wa 28 mpaka 29. Yanzia hapo.
Mwanzo sura ya 5 28 29.
Mstari wa 28 inasemaje?
Nitasoma kwa jina la Yesu. Lameki akaishi miaka 182.
Ndiyo.
Akazaa mwana. Akamwita jina lake Nuhu.
Akamwita jina lake Nuhu.
Akinena, huyu ndiye atakayetufariji kwa kazi yetu na kwa taabu ya mikono yetu katika nchi aliyoilaani Bwana.
akinena, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Twende, kabla sijahubiri, twende katika kitabu hicho hicho cha Mwanzo sura ya 5 mstari wa 21. Ngoja. 21. Tumesoma 28. Tumesoma 28.
Yes.
Nisomee kitabu cha Mwanzo 5:21 mpaka 25.
Mwanzo 3
5. Mwanzo 5:21 mpaka 25.
Mwanzo 5:21 25.
Ndio.
Tasoma kwa jina la Yesu. Henoko akaishi miaka 65, akamzaa Methusela. Henoko akaenda pamoja na Mungu baada ya kumzaa Methusela miaka 300, akazaa wana waume na wake. Siku zote za Henoko ni miaka 365.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Tuanze kuangalia, ukisoma kwenye Biblia inasema kwamba Nuhu alipata neema machoni pa nani?
Pa Bwana.
Lakini Nuhu alipataje neema machoni pa Bwana? Alipata neema kwa sababu Lameki baba yake alisema baraka. Kuna mtu ananielewa lakini?
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Kuna mtu ananifuatilia?
Amina.
Yaani Lameki alitabiri hatima ya nani? Ya Nuhu alipozaliwa. Katika kipindi hicho pana dhambi. Lakini baba yake Lameki aliona hatima ya nani? Ya Nuhu. Akasema Nuhu ndio atakayesaidia ulimwengu. Ndio mbegu itakayosaidia ulimwengu. Halafu tunaona jinsi ambavyo Nuhu amepata neema machoni pa nani? Pa Mungu. Lakini ukirudi nyuma, baba yake na Lameki alikuwa ni Henoka. Tunaona kwamba Henoka alichukuliwa na Mungu kwa sababu ya matendo mema. Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Kuna mtu ananielewa lakini?
Amen.
Kuna mtu ananifuatilia?
Amen.
Baba yake alikuwa ni nani? Ni Henoko. Kwa sababu ya kutenda. Halafu anakuja Lameki anatabiri. Hivi unajua Lameki hakuwa na mtoto mmoja tu ambaye ni Nuhu. Hakuwa na mtoto mmoja tu. Soma kwenye Biblia. Alikuwa na watoto wengi, lakini aliyepata neema ni nani? Ni Nuhu. Na mtu ananielewa?
Amen.
Na ndio maana unaweza ukaona kwamba Mungu siku zote anathibitisha baraka au laana kutokana na matendo ya mtu.
Yes.
Anathibitisha. Mungu anathibitisha tu. Kuna mtu ananielewa lakini? Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Mungu anathibitisha kile ambacho kiko ndani yako. Hapa tunaona kwamba Mungu amekubaliana na maneno ya Lameki, na ukisoma katika Mwanzo, ngoja twende. Ukisoma katika Mwanzo sura ya 6 ambapo Nuhu alipata neema. Nataka niangalie hiyo. Nasema wanadamu walipozidi
Mwanzo 6 mstari wa 8.
Endelea.
Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana.
Anasema katika sura ya 6 wanadamu walipoongezeka katika ulimwengu walikuwa wanatenda dhambi, sawa? Wanatenda nini? Wanatenda dhambi. Wanatenda dhambi. Walikuwa ni waovu. Lakini Nuhu akapata neema.
Yes.
Alipata neema kwa sababu ya baba yake aliitamka baraka.
Yes.
Na Mungu akaja akathibitisha. Maana yake kinachosemwa kwa mtu ndicho kinachojenga tabia.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Unachokisema ndo kinajenga tabia yako. Unachokizungumza ndo tabia. Na Mungu atathibitisha kile unachosema. Na ndio maana Lameki alikuwa na watoto wengi, lakini aliyepata neema alikuwa ni nani? Ni Nuhu.
Yes.
Alipata Nuhu neema kwa sababu baba yake kasema, baba yake kaona, baba yake alifikiria. Maana yake mtu yoyote anaweza akabadilisha hatima yake akifikiria vizuri, akasema na kutenda, na Mungu atathibitisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukitaka kujua kwamba Nuhu hakuwa mkamilifu, alikuwa ni mlevi. Nuhu alikuwa ni mlevi sana. Alikuwa analewa mpaka anabaki uchi. Nikuonyeshe mstari, eh? Nikuonyeshe mstari, eh?
Amen.
Eh?
Amen.
Alikuwa mlevi. Sijui kama mtu ananielewa.
Amen.
Huyu jamaa alikuwa ni mlevi sana. Alikuwa ni mlevi. Ukisoma katika Mwanzo sura ya 9, ukisoma katika Mwanzo sura ya 9 mstari wa 19, mstari wa 20. Hebu soma.
Mwanzo sura ya 9 Mstari wa 20.
mstari wa 20 nasemaje?
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Ndio.
Nuhu akaanza kuwa mkulima. Akapanda mizabibu.
Ndio.
Akanywa divai akalewa, akawa uchi katika hema yake.
Sikiliza, hii tabia haikuanza pale, maana yake ilikuwa ni tabia yake.
Yes.
Huwezi ukalewa siku moja ukakaa uchi.
Yes.
Yaani umetoka kwenye gharika tu ukawa mlevi alafu mpaka ukavua nguo, maana yake ilikuwa ni tabia yake. Sijui kama mtu ananielewa.
Yes.
Kuna mtu ananifuatilia lakini?
Amina.
Kuna mtu ananifuatilia?
Amen.
Sijui kama kuna mtu ananielewa.
Amen.
Maana yake Nuhu alikuwa ni mlevi tangu hapo. Hakuna mtu anaweza akaanza kulewa leo. Leo tu mpaka akavua nguo. Maana yake Nuhu tabia yake ilikuwa ni ya kunywa mvinyo. Lakini unajua alikuwa amebarikiwa na nani? Na baba yake. Kilichokuwa kinamweka ni lile neno la Lameki. Kuna mtu ananielewa lakini?
Amen.
Pamoja na ulevi, lakini pana neno linalomweka.
Yes. Yes.
Na hata baada ya kutoka kwenye safina, sikiliza tena hapa, amelewa baada ya kubarikiwa. Nisikilize vizuri. Hebu turudi hapo utanielewa. Sijui kama mtu yuko pamoja na mimi. Katika Mwanzo 9 mstari wa kwanza.
Mwanzo 9 mstari wa kwanza. Mungu akambariki Nuhu.
Mpaka mstari wa pili.
Mungu akambariki Nuhu na wanawe.
Ndio.
Akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi. Kila mnyama na katika nchi atawaogopa ninyi na kuwahofu, na kila ndege wa angani.
Mstari wa pili, mstari wa pili tu. Hapa tu mstari wa pili, Mpaka mstari wa pili.
Mstari wa pili. Kila mnyama wa katika nchi atawaogopa ninyi na kuwahofu, na kila ndege wa angani pamoja na vitu vyote vilivyojaa katika ardhi na samaki wote wa baharini vimetiwa mikononi mwenu.
Nisikilize. Baada ya kubarikiwa jamaa ameenda kulewa.
Yes.
Sio kama mtu ananielewa lakini.
Amen.
Kuna mtu ananielewa lakini?
Amen.
Hapa amebarikiwa, mstari unaofuata ameenda kulewa. Alafu amekaa uchi. Kuna mtu ananielewa? Bado naendelea na somo langu, utanielewa. Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Kwamba Nuhu alipata neema kwa sababu baba yake amesema, kwa sababu kuna neno limetamkwa.
Yes.
Na baada ya kutamkwa likawa ni tabia yake. Maana ulevi Mungu hawezi kuangalia sana sasa amelewa na nini na nini na nini. Lakini alikuwa anampenda Mungu. Alilewa lakini anampenda nani? Lakini kuna madhara yalitokea, nitakuonyesha. Maana yake ni nini? Kitu kinachotamkwa ni neno na ni roho.
Yes.
Na kikitamkwa kinakuwa mawazo yako. Na kikiwa mawazo yako ndivyo utakavyotenda. Maana yake mtu yoyote anaweza akabadilisha mwelekeo wa maisha yake kama atajua kutumia mawazo na jinsi ya kutamka.
Yes.
Kuna mtu ananielewa lakini?
Amen.
Hapa tunaona Nuhu amepata kibali.
Yes.
Na Nuhu na watoto wake wote.
Lakini unaona kwamba wakwe wa Nuhu hawakuwa kwenye safina. Si alikuwa na wakwe? Nuhu alikuwa na wajomba, alikuwa na shangazi. Kuna mtu anaelewa lakini?
Amen.
Lakini bado kulikuwa na wakwe wake ambao watoto zake walioa. Wakwe wa watoto, wakwe za watoto, za mama za watoto wake hawakuingia katika safina. Aliingia yeye na watoto wake peke yake. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu Nuhu alipata neema na wote ambao wako chini yake wanapata kibali. Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Kuna mtu yuko pamoja na mimi?
Amen.
Kuna mtu ananifuatilia?
Amen.
Ndio maana ukisoma mbele utakuta kwamba Hamu alikuwa ni mjinga mjinga sana, nitakuonyesha. Lakini pia bado aliingia kwenye safina kwa sababu baba yake amevaa nini? Amelindwa na neno la nani? La Lameki. Kuna mtu ananielewa lakini?
Amen.
Nikisema masuala ya baraka na masuala ya laana ni masuala ambayo ni personal, ni masuala ya mtu na mtu. Si masuala ya ukoo. Ni masuala ya maamuzi ya mtu kuchagua ni nini anatakiwa kufanya. Na ndio maana unaweza kukuta katika familia moja kuna mtu ameendelea na kuna mwingine hajaendelea.
Yes.
Kama kungekuwa na laana ya ukoo watu wote wangekuwa chini. Lakini katika ukoo ule ule lazima utaona kuna nyota moja inang'aa katika ukoo ule ule.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio, hata unajua katika ukoo wenu kuna mtu yuko juu, kuna mwingine yuko chini. Kuna mtu kafanikiwa, mwingine hajafanikiwa.
Yes.
Kama kungekuwa na laana ya ukoo watu wote wangekuwa nini? Wangekuwa chini.
Chini.
Na wewe ni mmoja wao wa watu waliobarikiwa.
Amen.
Katika ukoo wako katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu ngoja nataka nizungumze vizuri. Hapa tunaona Lameki amezungumza. Halafu Nuhu amepata nini? Amepata kibali. Hebu twende katika kitabu cha Mwanzo sura ya 9 mstari wa 24 mpaka 28.
Yes.
Kitabu cha Mwanzo.
Mwanzo 9:24 mpaka 28.
28. Inasemaje?
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Ndio.
Nuhu akalevuka katika ulevi wake, akajua mwana wake mdogo alivyomtendea.
Sikiliza, Nuhu amelewa mwenyewe, amekaa uchi yeye mwenyewe, na yuko kwenye nyumba yake na kuna watoto.
Yes.
Kosa lilikuwa la nani? Kosa lilikuwa la nani?
La Nuhu mwenyewe.
Kosa lilikuwa la nani?
La baba.
Kosa la Nuhu, la baba. Halafu ameelevuka katika ulevi wake, nini kinafuata?
Mstari wa 25.
Ndio.
Akasema, na alaniwe Kanaani.
Akasema, Sikiliza sasa. Ameanza kutoa laana. Na alaaniwe nani?
Kanaani.
Na yeye ndo aliyefanya nini? Kosa.
Amefanya makosa.
Na nataka nikuonyeshe kitu kimoja utanielewa. Wewe umelewa, umebaki kuwa uchi. Mtu amepita kwa bahati mbaya amekuona, alafu unakuja kuelevuka unalaani. Ndio nakwambia utanielewa nachokifundisha.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anasemaje kuhusu Kanaani?
Na alaaniwe Kanaani, atakuwa mtumwa kabisa kwa ndugu zake.
Ndio. Ndio.
Mstari wa 26.
Ndio.
Akasema, na atukuzwe Bwana Mungu wa Shemu.
Ndio.
Na Kanaani awe mtumwa wake.
Ndio.
Mungu akamfisinishe Yafeti. Na akae katika hema ya Shemu.
Ndio.
Na Kanaani awe mtumwa wake.
Nisikilize vizuri. Kuna watoto wangapi?
Watatu.
Watatu. Halafu nataka nikufundishe kitu leo utanielewa. Kuna watoto watatu. Alafu aliyelaaniwa ni nani? Ni Kanaani. Lakini Kanaani alikuwa na watoto, alikuwa kuna Kush, kuna Misri, kuna Putu na kuna Kanaani. Tukisema Putu tunasema ni Sudan na Libya. Shime lakini?
Amen.
Tukisema Putu maana yake ni Sudani. Lakini Sudani ile na Libya ilikuwa ni kitu hiki kimoja. Tukisema Misri ndio hiyo Misri. Tukisema Kanaani tunaanzia kuchukua Sodoma na Gomora, njoo huku Sodoma na Gomora, pita mpaka hii yote hiyo Babeli ilikuwa ni ardhi moja. Syria, njoo Lebanoni, njoo kwa Palestina, ilikuwa ni sehemu moja. Kuna mtu ananielewa lakini?
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Kwa hiyo Kanaani maana yake Alikuwa na mawazo ya maendeleo. Fikra zake alizaliwa nazo hizo.
Yes.
Umenielewa lakini?
Amen.
Ndio maana alienda Kanaani kukaa Kanaani. Maana yake ndio mawazo yake, ndio fikra zake. Hakwenda mahala ambapo si lango la mbinguni. Alienda mahala ambapo pana nini? Pana lango la mbinguni ambao ni Kanaani. Ndio mawazo yake, ndio fikra zake.
Yes.
Na kwa sababu Nuhu alikasirika, cha kwanza akalaani yeye. Maana yake asingekuwa productive mahala ambapo ardhi ina mafanikio.
Yes.
Maana ardhi yenyewe ina matokeo. Lakini Kanaani amelaaniwa, hawezi kuwa productive. Hawezi kufanikiwa.
Yes.
Maana babu yake amesema alaaniwe nani? Kanaani.
Kanaani.
Na yeye amekaa mahala ambapo pana mafanikio. Kuna mtu ananielewa lakini? Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Sasa kosa la kutokufanikiwa kwa Kanaani ilikuwa ni nini? Ni kosa la Nuhu na hasira ya nani? Ya Nuhu. Na ulevi wa nani? Wa Nuhu. Na kusema kwa nani? Kwa Nuhu. Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Kuna mtu ananifuatilia?
Amen.
Akalaaniwa Kanaani. Lakini sasa ukija kwenye vizazi vya huyu Hamu aliyecheka, tutakuta kuna Misri, sawa? Nakuta kuna huyu Kushi. Kushi ni Afrika hii, ndio Ethiopia hii mpaka bara letu huko. Hiyo ni Kushi, sawa? Umeelewa lakini? Maana yake wa Afrika tumetokana na watoto wa Hamu waliyemcheka baba yake.
Yes.
Ni wajukuu huko. Si umeelewa lakini?
Amen.
Nisikilize vizuri, utanielewa. Waliyemcheka babu yao akiwa uchi. Na ndio maana unaweza kuona kwamba civilization ilianzia Misri, lakini haikudumu kuendelea Misri.
Yes.
Kwa sababu ya Hamu. Sio umeelewa lakini? Ndio maana unakuta kwamba hata Ibrahim alikuwa anaponea njaa wapi? Misri. Ambao teknolojia zote unazoziona hapa na akili zote na chuo kikuu cha kwanza duniani kimeanzia, inaitwa Timbuktu, sijui wapi hapo. Yes, imeanzia Afrika. Sio umeelewa lakini?
Amen.
Pyramid zote zile zimeanzia wapi? Afrika. Zote zimeanzia Afrika. Kwa sababu Ham lilikuwa lina akili, lakini matendo lilitenda ujinga.
Yes.
Kuna mtu ananielewa lakini?
Amen.
Kuna mtu ananifuatilia?
Amen.
Lilitenda nini? Lilitenda ujinga.
Yes.
Na ndio maana sasa unaweza ukaona mpaka leo Afrika tuna madini, tuna kila kitu, lakini maendeleo hamna. Waafrika wanaongoza kwa kuchekana.
Yes.
Mwafrika yeye anasubiri uanguke akucheke basi.
Yes.
Hakuna hicho. Yani hata kwenye familia Mwafrika anasubiri wewe kama una gari imepinduka anasema mmemuona? Alikuwa anajisikia. Ni akili za ham za kucheka cheka. Kuna mtu ananielewa lakini? Kuna mtu ananifuatilia? Yaani wanasubiri uanguke wacheke basi. Wanafurahia. Mmemuona alikuwa amechumbiwa, alikuwa anajisikia. Siku hizi hata nywele hasuki. Yaani unasikia raha gani mtu kutokusuka nywele? Unafaidika nini na hilo jambo? Unafaidika na nini mwenzako akitembea kwa mguu gari yake imeharibika? Maana yake unapanda kitu ambacho wewe utavuna.
Yes.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Ukimtakia mtu mema na wewe mema yatakupata.
Amen.
Maana umepanda mbegu ya mema, maana yake Mungu atakuneemesha.
Yes. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Na ndio maana anasema kwamba chochote kinachokuja kwako maana yake ulipanda.
Yes.
Hamu alipocheka, tabia yake iliathiri watoto wake.
Yes.
Wakawa na tabia hiyo.
Ndio.
Lakini mtu yoyote anayetaka kubadilisha tabia, anaweza akabadili nini?
Ndio.
Tabia, na akabarikiwa akaondoka kwenye hiyo hali.
Yes.
Mungu hakumlaani Kanaani. Kanaani amelaaniwa na nani? Na babu yake. Na Mungu akathibitisha, kwa sababu Mungu alimpa neema, akamchagua pamoja na kuwa ni mlevi, akampa neema.
Yes.
Lakini hakuweza kudhibiti ulevi wake, Akafanya jambo akapata hasira, akatamka neno.
Yes.
Lakini ukisoma kwenye Biblia, Shemu alibarikiwa, sawa?
Amen.
Ukisoma kwenye Biblia, Ibrahim anatokana na kizazi cha nani? Cha Shem.
Cha Shem.
Katika kitabu cha Mwanzo, Ibrahim anatokana na kizazi cha nani? Cha Shem. Ukisoma vizuri utakuta. Na kama Ibrahim ametokana na kizazi cha Shem, si kana kwamba Ibrahim kama watu wanavyodhani kwamba alikuwa mkamilifu. Ibrahim hakuwa mkamilifu, lakini kwa sababu ya neno la Nuhu,
Yes. Yes.
akasema Mungu na mbariki Shem na Kanaani awe mtumwa wake.
Wake.
Maana yake Ibrahim hakukubalika kwa sababu ya matendo mema au kwa sababu ya imani aliyokuwa nayo, lakini bali kwa sababu ya neno la nani? La Nuhu. Kwa sababu Nuhu alibariki nani? Shem.
Shem.
Na Ibrahim alikuwa anatoka katika kizazi cha nani? Cha Shem. Na hapa Kanaani ameenda kukaa katika lango la mbinguni ambaye amelaaniwa. Ikabidi Mungu sasa abadilishe, aseme Kanaani, kosa sio la kwangu.
Yes.
Kosa ni la babu yako.
Yes.
Na hapo mimi nataka akae mtu aliyebarikiwa.
Yes.
Kwa sababu nitengeneze taifa.
Yes.
Maana yake Kanaani hapo ondoka, niweke mtu ambaye ana neno la baraka, aweze kuendeleza kizazi na sehemu ile.
Yes. Ndiyo. Amen.
Maana hapo ni mahala pangu pa kuteremkia.
Yes.
Ndipo nitakapofanya hukumu. Hauwezi kukaa pale, sio kwa sababu ya ubaya, kwa sababu babu yako alisema, nami nachukua babu yako alisema, nampeleka Ibrahim, sio kwa sababu ya wema, lakini kwa sababu ya neno la Nuhu.
Yes.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Na ndio maana ukiona kuna uzito wowote mahala, jua kuna neno limesimama mahala.
Yes.
Inawezekana ni wewe umesema, au mzazi wako amesema, au babu yako amesema.
Yes. Yes.
Jirani yako hawezi kukulaani, hana mamlaka ya kukulaani. Mchawi hana uwezo wa kukulaani. Anayeweza akaweka uzito, lazima mtu uliyeungana naye aseme neno au useme wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Kuna watu mama haendi. Ni kwa sababu kuna neno. Hata mchawi akikuloga lazima akute mlango ulio wazi.
Yes.
Kuna mtu ananielewa lakini?
Amen.
Hivi unaona ndio maana wachawi wakitaka kumloga mtu lazima watumie jina la mama.
Yes.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Hata mtu akienda kwa mganga lazima atumie jina la nani?
La mama.
La mama. Wanatafuta connection, mlango ulio wazi.
Yes.
Kama wakikuta hakuna connection, wakataja jina la mama yako, wakakuta ni mwana maombi na anasema baraka, huu uchawi haupiti. Kuna mtu ananielewa lakini?
Yes.
Kuna mtu ananielewa? Yaani wakataja jina la mama yako alafu wakakuta mtu wa kufunga na kuomba, mtu wa kutoa sadaka, mtu wa kujiungamanisha. Nisema wataloga na kuloga, mlango umefunga.
Amen.
Mlango umefunga. Na ndio maana kuna watu hawatalogeka daima, kwa sababu ukiwafuatilia huko, wababu na mababu zao walisema baraka, hawakusema maneno magumu, walijisemea baraka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana yake wewe unaweza ukabadilisha hatima yako kwa kusema neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu ananielewa lakini?
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Ukiangalia Ibrahim, alikuwa na mapungufu yake mengi sana.
Yes. Amen.
Kwanza alikataa mke wake akasema ni dada yake. Kuna ngapi ameshasoma Biblia? Alipokwenda akasema, Bwana, huyu sio mke wangu, ni nani? Ni dada yangu. Maana yake Ibrahim alisema, alidanganya. Nataka nikufungue siku ile. Unajua kuna watu wameokoka na haelewi. Na watu wanatumia nguvu sana ya kwenye wokovu kwa akili zao na hawaelewi. Si Ibrahim alidanganya? Mkeo atakuwaje dada yako? Ni kweli? Ni kweli?
Hapana.
Maana yake alikuwa na madhaifu, au sio?
Ndio.
Maana yake alikuwa na madhaifu kama wanadamu wengine. Lakini kwa nini alichaguliwa na Mungu? Kwa sababu ya neno lililotamkwa. Kwa sababu alitamkiwa neno.
Yes.
Na ndio maana wazazi kuwa makini, unajitamkia nini na unatamkia nini watoto wako.
Amen.
Na hasa ulipokasirika, una hasira. Inawezekana wamekosea kweli, lakini hata wakikosea usitamke neno gumu. Tamka neno la baraka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tumemwona Nuhu amelewa, amelaani Kanani. Amemkosesha nini mambo yake pale. Maana yake Kanani asingelaaniwa, Mungu asingechagua nani? Ibrahim. Angewaacha wale jamaa, angechagua mtu pale pale katika Kanani na wangeendelea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Kuna mtu yuko pamoja na mimi?
Amen.
Nami natamka kwa jina la Yesu, kila neno gumu lililosemwa kwako ambalo limewekwa uzito, leo ninaliamuru na liondoke, na ninahukumu kila ulimi uliyesema laana kwa jina la Yesu, uliyesema maneno magumu ya kushindwa kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Na namuomba Mungu, ardhi uliokaa ikakubali na ikatoe matunda, mahala ulipokanyaga ardhi kukubali na ikatoe matunda kwa jina la Yesu Kristo. Maana nimetamka baraka kwako, mahala popote unapofanya biashara, biashara yako ikukubali kwa jina la Yesu.
Amen.
Ninatamka leo, ninasema leo, ninatamka leo kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Mahala ambapo unasikia kuchoka ukapate nguvu kwa jina la Yesu.
Amen.
Mahala ambapo unasikia kukata tamaa ukapate nguvu ya kuendelea kwa jina la Yesu. Mahala ambapo biashara ilikuwa imesimama ikaendelea kwa jina la Yesu. Mahala ambapo ulikuwa huna furaha ukapate furaha kwa jina la Yesu. Mpe Yesu makofi ya nguvu. Haleluya.
Amen. Yes.
Kuna mtu ananielewa? Laana haiondolewi kwa maombi, inaondolewa. Kuna njia ya kuiondoa.
Yes.
Na nasema kwamba laana, kwa sababu laana ni matokeo ya jambo. Sio, umenielewa? Lakini
Amen.
Laana ni matokeo ya nini?
Ya jambo.
Ya jambo.
Yes.
Laana ni matokeo, ina reflect kile ambacho kiko ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tukienda hapa tunaona hapa Mungu anathibitisha maneno ya Lameki baba yake na Nuhu katika Mwanzo 9 hiyo, sawa? Lakini tukiangalia sema kwamba laana ni matokeo ya kutenda, sawa? Laana ni matokeo ya kufanya, ya kuchukua uamuzi.
Yes.
Laana ni matokeo ya uamuzi. Lakini pia ukiangalia kutenda pia ni matokeo ya hisia. Maamuzi yako. Ukichukua maamuzi yamesukumwa na hisia.
Yes. Yes.
Maana yake hapo bado laana hujaigusa, eh? Yaani laana ni matokeo ya kutenda, na kutenda ni matokeo ya nini? Ya hisia. Sawa? Na hisia ni matokeo ya wazo au fikra.
Yes.
Kuna mtu ananielewa lakini?
Amen.
Yaani hisia, ukipata habari njema hisia yako itakuwa nzuri.
Yes.
Ukipata hisia mbaya, maana yake umepata taarifa mbaya.
Yes.
Sio, umeelewa lakini? Maana yake unachokifikiria ndio kinakupa hisia. Sawa?
Amen.
Na kufikiria ni matokeo ya taarifa. Sio, umeelewa lakini?
Amen.
Kuna vitu vingapi hapo? Kuna vitu vinne. Laana ni matokeo ya kuchukua uamuzi. Sawa? Laana ni matokeo ya kutenda, na kutenda ni matokeo ya hisia, na hisia ni matokeo ya nini? Ya fikra, na fikra ni matokeo ya nini? Ya taarifa au neno. Ina maana kama utashughulika na laana halafu taarifa bado ziko vile vile, sawa? Kuwaza bado kuko vile vile, hisia bado iko vile vile, kutenda kuko vile vile, maana yake wewe utakuwa ni mtumwa wa maombi ya kuvunja laana, kwa sababu chanzo hakijarekebishwa, chanzo hakijaondolewa.
Amen.
Chanzo cha taarifa bado kiko vile vile.
Yes.
Ina maana matokeo yataendelea, utaendelea kutoa, lakini bado itaendelea, mtambo wa kuzalisha hiyo utaendelea kuzalisha, ili kusudi laana iondoke yenyewe. Cha kubadilisha ni taarifa. Ukibadilisha taarifa unazopata, maana yake kufikiria kutabadilika, Hisia zitabadilika.
Yes.
Na uamuzi utabadilika.
Yes.
Na matokeo yatabadilika.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu ananielewa lakini?
Amen.
Kuna mtu ananifuatilia?
Amen.
Maana yake kama tunaomba kuvunja laana na hatujabadilisha chanzo cha taarifa, hatujabadilisha marafiki wanaotuzunguka, hatujabadilisha jamii inayotuzunguka, maana yake matokeo yatakuwa yako yale yale.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Ni sawa sawa bomba la maji taka limepasuka, halafu mtu anahangaika kusafisha nini? Maji taka. Maana yake kila unavyosafisha yanaendelea kufanya nini? Maana yake itabidi ukae pale pale. Ili kusudi ubadilishe, kaweke bomba, halafu maji yaende mahala yanapofanya nini? Yanakoenda. Maana yake hutakuwa na muda wa kukaa unafanya nini? Unasafisha. Na ndio maana kanisani kila siku tunaomba kuvunja laana, lakini marafiki zako bado wale wale. Yaani ukitoka kuomba hapa, shoga yako ni yule yule anayesengenya. Kuna mtu anaelewa lakini? Yaani ukitoka kuomba hapa, rafiki yako ni yule yule. Taarifa unazozungumza ni zile zile.
Zile zile.
Marafiki ulionao ni wale wale. Halafu ikifika Jumapili unalia, hey, nimekamatwa, nimekamatwa. Wanakuombea, unapata ganzi. Unarudi kwa shoga yako yule yule. Mkikaa kwenye kikao kile kile, mnazungumza mambo yale yale. Jumapili tena unakuja kulia, hey, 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 unaombea unapata ganzi. Umerudi tena kwa shoga yule. Utakuwa na kibarua gani? Hapana, lazima ukate cycle. Lazima ukate watu.
Yes.
Lazima uondoe watu. Lazima ubadilishe unachoangalia.
Yes.
Lazima ubadilishe unachosikiliza.
Yes.
Ukibadilisha mambo hayo, automatic utaanza kuona matokeo tofauti.
Amen. Amen. Amen.
Naomba tusimame. Kuna mtu amepata kitu siku ya leo? Kuna mtu amepokea kitu siku ya leo? Nasema Mungu wangu nakubariki.
Kanisa lipo Tabata Segerea. Ili kufika, panda magari yanayoelekea Tabata Segerea, shuka kituo cha Oilcom, kisha rudi nyuma kidogo, utaona bango la Shalom Tabernacle International Church kwa Prophet Billionaire John Mkeu. Watu wote mnakaribishwa.
Mupe Yesu makofi ya nguvu. Haleluya.